Azam FC dhidi ya Yanga. Hiki hapa kikosi cha Yanga kinachoanza leo hii uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Leo ni Super Sunday, ni Jumapili yenye mchezo mkubwa kabisa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Young Africans vinara wa msimamo wa ligi watakuwa wageni wa Azam FC katika kile kinachoitwa Dar es Salaam Derby au Derby ya Dar es Salaam, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 2 hivi jioni, na niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza leo hii ama kinatarajiwa kuanza leo hii. Lakini kabla sija kupitisha katika kile ambacho katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, nikukumbushe tu ya kwamba huu ni mchezo wa mkondo wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unatarajiwa kupigwa hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, huku timu zote mbili zikiwa na kumbukumbu tofauti. Young Africans wakiwa na kumbukumbu nzuri mbele ya Azam FC wakishinda mchezo uliopita kwa kipigo cha mabao 3-2 dhidi ya Azam FC katika mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo katika mchezo huo nyota wa kimataifa kutoka Burkina Faso Stephane Aziz Ki aliweza kuweka kambani magoli 3, yaani hat-trick, na kuisaidia Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi huo muhimu kabisa katika mchezo huo. Lakini Azam FC wenyewe wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kuendelea kuwa wateja wa Young Africans kila wanapokutana, ambapo katika siku za hivi karibuni Young Africans wameonekana kutawala michezo yao dhidi ya Azam FC. Sasa mchezo huu pia unakwenda kuishuhudia Young Africans ikitaka kuweka rekodi ya kutangaza ubingwa wa mapema kabisa, kwa sababu mpaka sasa wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa tofauti ya alama 7 dhidi ya yule anayekamatia nafasi ya pili, yani Simba SC. Young Africans katika michezo 19 ambayo wamekwisha kuicheza mpaka sasa wamefanikiwa kukusanya points 52, wakishinda michezo 17, sare mchezo mmoja na wakiwa wamepoteza mchezo mmoja pekee. Lakini Young Africans wamefunga mabao 48 wakiruhusu mabao 9 pekee kufungwa kwenye nyavu zao, hivyo kuwa na goal difference ama utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa 39 msimu huu. Kwa upande wa Azam FC wenyewe wamecheza michezo 20 wakiwa wamefanikiwa kushinda michezo 13, wametoa sare michezo 5 na michezo miwili imeisha kwa kupoteza. Wamekusanya alama 44 wakifunga mabao 45 na kuruhusu mabao 15 pekee. Hii ni kusema Azam FC wana goal difference ya mabao 30 kuelekea katika mchezo huu. Sasa nikukumbushe tu Simba wenyewe wanakamatia nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo 19 kama Young Africans, wameshinda michezo 14, michezo mitatu wametoa sare na michezo miwili wakipoteza alama 45, lakini wameshinda mabao 39 na kuruhusu mabao 18 pekee. Sasa nikupitisha katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ambacho nambari 1 anaendelea kuaminiwa Mdaka Mishale, Djigui Diarra, Screen Protector. Nambari 2 yao kwa Asato Hula, nambari 3 ni Joyce Lomalisa, 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja naye Dickson Job. Nambari 6 anatarajiwa leo hii kuendelea kuanza Abubakar Salum Shoboy. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Yahya, basi 9 tarajiwa leo hii kuanza Kennedy Musonda, 10 ni Pacome Zouzoua, nambari 11 ni Stephane Aziz Ki. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini pia kikosi kinatarajiwa kuwa na mabadiliko kidogo kuendana na ukubwa wa mchezo wenyewe. Mchezo ukipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa mara Baada ya wachezaji wale kupata futari ama kufuturu majira ya saa 2 hivi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, Azam FC wataruhusu kuendelea kuwa wateja wa Young Africans ama wakati huu watageuza kibao? Ni swala la kusubiri na kuona. Vipi kuhusiana na Young Africans, wako kwenye nafasi ya kujitangazia ubingwa wa mapema au wakati huu watapoteza? Spotika Online TV itakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuletea matukio yote muhimu kuelekea katika mchezo huu. Kama bado haujawa sehemu ya familia yetu, basi unakosa vingi. Unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.